Wajasiriamali wapo hapa Makunda. Waona waoni biashara uwekezaji aliokolene ilikuwa hakuna kwa sababu ya miundo mbinu. Sasa mimi naomba nisiseme mambo mengi yaliyofanyika. Nyinyi ni mashahidi, nyinyi mawatendewa ndio mashahidi. Na mlipoamua mkasali, mkamtoa mtoto wenu Mwigulu Nchemba akakubalika Iramba yote, akaenda kuwawakilisha wana Iramba bungeni. Kumbe mlitoa lulu, si ndio jamani? Si nienda nupegwa sukone si waile CCM oye! Hiyo yote ni kwa sababu nyinyi ni watu makini, mlipeleka mtu makini. Nyinyi ni waadilifu, mlipeleka mtu mwadilifu, ndio maana akaonekana mbele ya uso ya mfalme. CCM oye! Kwa hiyo nataka kuambia, shika sana ulicho, asije mtu akafanyaje. Tumshike sana Mwigulu, ndiye Mungu ametupatia na imeonekana mbele ya mataifa. Kwa hiyo sisi tunapaswa tuwe wa kwanza, sio mchezo tunapokwenda kwenye uchaguzi. Tunapoleta viongozi mbele yenu, waza amani ya taifa hili. Leo unaweza ukatoka ukakatisha msitu, ukikutana na mwanadamu mwenzio, wewe ni salama. Unalala unaamka ni salama. Utasafiri, utarudi, utaikuta familia yako iko salama. Utakwenda shambani, utarudi, utakuta uko salama. Mwanteje ela ntoane. Amani ni kitu cha nini? Cha kwanza. Na amani hii Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuitunza. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kutuchagulia viongozi wetu ili tuweze kuimarisha amani tuliyo nayo. CCM oye! Sasa hapa madiwani, Mheshimiwa Rais alipokuja pale Lulumba aliwakabidhi mbunge, mgombea ubunge ilani ya mkoa pamoja na ya taifa. Madiwani wote walikabidhiwa ilani. Sasa mimi siwezi tena kuwakabidhi ilani, bosi wangu alishafanyaje? Alishawakabidhi, alishamkabidhi mbunge ilani. Watapita huko, watakuja kuwaeleza mambo makubwa yanayotarajiwa kufanyika yaliyopo kwenye ilani ya mkoa ambayo inataja mpaka hapa Makunda, iliyopo taifa inayotaja mambo ya kitaifa na mkoa, yale mambo makubwa. Kwa hiyo madiwani pamoja na wabunge watapita kueleza yaliyomo kwenye hiyo ilani. Leo ninaomba nimtangaze mbunge wetu wa jimbo. Nikisema mbunge wa jimbo nina maana kuanzia hapa tunapata kura, si ndio jamani? Kwani kile yani siwa kila anu Mwigulu siwa kila anu yasadaku yenditenda yani. Siku hiyo usilale nyumbani, uende ukaweke ti. CCM oye! Mheshimiwa mwenyekiti wangu, mimi naomba nimuite mgombea wetu wa ubunge sana. Tushike sana nini? Tushike nini tulicho nacho. Mwigulu oye! Haya, nyosha mikono nianze kuhesabu kura za Mwigulu hapa. Nyosha mikono. Karibu sana Mwigulu wangu.